Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kwa sababu Rama alivyoleta kule, mimi peke yangu nikaahidi kwamba kwa vile naishi Arusha nitakuwa nimemtafuta.
Kwa ajili ya kuongezea mtaji pale sokoni dada alipokutembelea. Kwa hiyo imeongezewa na rafiki mwingine na mwingine imefika 70,000. Kwa hiyo ni 70,000 umepewa kaongezee nini mtaji wako, sawa? Na kibaskeli chako hichi hapa. Lakini pamoja na baskeli na mtaji tumeahidi, huyu ni mtoto wake marafiki. Huyu mtoto wake anasoma darasa la 5, yuko shule ya Ukombozi. Lakini pia alikuwa anatuomba tuendelee kuguswa kama anahitaji wa daftari, anahitaji ya uniform, basi tuendelee kumsupport. Lakini pia ameomba sisi kama Friends of Batuli tusimsahau, akifika darasa la 7 tumwangalie namna ya kumsupport, kwa sababu yuko na mama yake peke yake, hana baba. Baba alisha, yani walikata mawasiliano kwa muda mrefu, kwa hiyo ni masuala ya ndani zaidi. Kwa hiyo marafiki ametuomba tuendelee kuwa rafiki kwa ajili ya kumsupport huyu mtoto wake pamoja na kuangalia utaratibu wake. Lakini pia ametuomba tuwe wateja kwa sababu anatengeneza viatu. Na pia pale Kilombero ana kijiwe chake anauza viazi. Kwa hiyo na sisi tukipita sokoni kufanya shughuli zetu tumpitie tununue pale ili sasa maisha yawe rahisi kwake, apate ule unafuu wa nini wa maisha. Na sisi dada Katarina kama marafiki tunakuahidi hatutakuacha. Hivi ndo anapovitengeneza, alafu akimaliza anabandika kwenye yale kama malapa vile viatu vya ngozi anavishonea pale. Kwa hiyo viko rembo tofauti tofauti, vinaitwa culture. Kwa hiyo tutakuwa wateja sisi Friends of Batuli, lakini pia nilimwahidi tutamtafutia wateja tofauti tofauti ili sasa lile swala la kodi awe anajimudu kulipa, isiyo kwamba ni anaombaomba tena, si ndio? Sisi tuko pamoja na wewe, tutakuja kununua viatu, tutakupitia Kilombero, lakini tumeahidi huyu mtoto wetu tutakuwa naye, anasoma shule ya msingi Ukombozi darasa la 5. Kwa hiyo
Jina naitwa Katarina Juma. Nashukuru sana kwa msaada wenu ambao mlioniletea baskeli na kuniongezea mtaji kidogo. Nashukuru sana. Kazi yangu mimi nafanya nashona shanga za nani viatu vya shanga, na pale Kilombero na kijiwe changu nauza viazi na vitunguu. Yaani hii ambayo niliopewa nitaongezea na nitakuwa na mtaji wa gunia 3. Nadhani nitaendelea nao hivyo hivyo.
Kwa jina naitwa Nivoneia Kikao, mimi ni afisa ustawi wa jamii katika jiji la Arusha. Mimi napenda kutoa shukurani za dhati kwa niaba ya halmashauri ya jiji kwa watu mbalimbali, hasa katika kwa kundi hili ambao wamejitoa kumsaidia huyu mama ambaye ni mlemavu. Ninatoa wito kwa jamii nzima kwamba pale ambapo kuna watu wenye changamoto za namna mbalimbali kama vile walemavu waweze kuwaibua, kwa sababu kuna walemavu wengi na watu wengine wenye matatizo mbalimbali ambao wako katika jamii ambao bado hawajaibuliwa wala hawajafahamika, kwa hiyo wanashindwa kupata huduma. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa jamii nzima kwamba waweze kuwaibua watu wenye changamoto za namna mbalimbali ili waweze kupatiwa misaada.